Kulikuwa na mwimbaji mmoja niliyekuwa na mheshimu sana, nilikuwa nampenda sana, lakini amestajabisha nguvu ya shetani. Ndipo nimeona ya kwamba kweli ni kubwa, nyakati za mwisho itakokota wengi. Tazama dada yangu Christina Shusho, ninapaza sauti kwako. Bwana alikuamini sana. Napaza sauti Christina Shusho, dada yangu pale ulipo, watu walikutazama, watu walijua wewe ni kiongozi, watu walijua huwezi kuchangamana, watu walijua kwamba huwezi kumsujudia mwanadamu, huwezi kumsujudia mwanadamu hata kama na pesa. Ni kweli ulikuwa unahitaji tamasha lako liweze kuinuliwa, liweze kupata pesa, tamasha lako la uzinduzi wa nyimbo. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ulikuwa unahitaji mchango, lakini sio kwenda kumsujudia mwanadamu kwa sura ya umbo la kinabii. Umefanya jambo moja chukizo sana. Marekani inajipanga kumsimamisha mnyama wa Ufunuo 11 mstari wa 13. Maandiko yanasema Ufunuo 13:11 inasema, na yule mnyama atakaposimama atalazimisha kuwe na ibada moja, hakuna kununua usipokuwa na chapa ya mnyama. Na ndivyo harakati za yule mnyama ambaye katika Ufunuo 13 mstari wa 11 inasema ya kwamba Marekani anafanya jitihada kumletea nguvu yule mnyama ambaye ni utawala wa Kirumi, yani popu. Popu maana yake ni nini? Ni mtawala wa kidini, na ndiyo mnyama anayezungumzwa katika Ufunuo ambaye sasa hivi anazidi kuunganisha dini, anaunganisha dini, anaunganisha Wabuddha, anaunganisha Waislamu, anaunganisha KKT, ameunganisha TAG, ameunganisha madhehebu yote duniani. Wale mafrimasoni katika kikao mwaka 2014 nao walikuwepo ibada ya mafrimasoni, nao wanasema wanamwabudu Mungu, walikuwepo kwenye muunganiko, nao waliweka saini katika umoja wa UN, maana ni umoja wa makanisa duniani, maana ni muunganiko uliofanyika katika baraza pale lililofanyika pale katika Afrika ya Kusini kule, waliweka mwaka 2014 ambapo kikao cha muunganiko wa makanisa duniani kilikaliwa.
Huyu mnyama anazungumza, mashoga wana haki zao. Kiongozi wa dini anasema mashoga wana haki zao.
Dunia tayari imeharibika, iko ukingoni. Ndio maana nikasema dunia ni tamara bovu tayari kabisa, kama vile ninavyosema katika Isaya, dunia ina waya waya.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala ambapo ulipo unaponitazama, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kufungulia milango ambayo umeendelea kusimama juu ya huduma hii ambayo inakuletea mlipuko wa injili ya nyakati za mwisho. Ni yule yule mwinjilisti mtumwa wa Bwana katika nyakati za mwisho, Mwinjilisti Pascal Cassian, nikiwa katika nchi ya Tanzania. Nipende kuwashukuru marafiki zangu ambao mko katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana liwabariki wale wote ambao wameendelea kusapoti huduma hii. Kumbuka ni kwamba tumekaribia nyumbani. Huu ndio ujumbe ambao Bwana amenipa ndani ya hii wiki mpaka mwisho wa safari. Kumbuka kwamba ni ujumbe unasema yenye kauli mbiu ya kwamba tumekaribia nyumbani. Safari yetu ambayo tumeianza muda mrefu, katika majira tuliyo nayo haya, ishara zinaonyesha ya kwamba tumekaribia nyumbani. Sikia, Mungu akubariki wewe ambaye ni mchungaji, umeendelea kufuatilia huduma hii kila siku katika channel hii. Na kumbuka kwamba wewe ubarikiwe ambaye umeendelea kujitoa kwa sadaka yako, kujitoa kwa hali na mali. Mungu akubariki. Tunaenda kumjengea Bwana madhabahu. Na Mungu akubariki sana, na Mungu atakuzidishia. Mimi ni mtumishi wako, mtumwa wa Bwana, Mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo natamani kusema na wewe kwa habari ya ujumbe wa nyakati za mwisho. Ni yule yule aliyepewa ujumbe kidogo ni mzito katika nyakati zilizo nazo. Funika macho yako sasa tupate kwenda kuomba. Baba Mtakatifu, asante kwa nafasi hii. Nipo hapa, ninahitaji kusema na watu katika dunia, kusema na yule mama, kusema na yule binti. Nena naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua masikio yake ya kiroho. Lakini zaidi Baba, nisaidie ninene sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba. Amen.
Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo natamani nikuambia kwamba tumekaribia nyumbani. Ujumbe wangu unasema dunia shamba bovu, au kwa lugha nyingine somo langu linasema dunia tambara bovu. Kwa lugha nyingine unaweza ukaita somo langu kwamba dunia sasa iko ukingoni. Kwa nini nasema hivi? Katika nyakati ambazo tunazoendelea nazo, kila mahala kuna hofu, kila mahala kuna vitisho, kila mahala damu zinamwagika, iwe katika anga ajali zinazidi kutokea, iwe katika mabahari ajali zinazidi kutokea, iwe pale katika nchi Ukraine vita inazidi kutokea, watu wanauawa, watu wanakufa, watu tena miili yao hawawezi hata kuhesabu idadi. Wakati vita zinaendelea, watu wanatoa taarifa za watu kufa kila siku. Watu walikuwa wanaogopa zile taarifa zinazotolewa, maana watu walikuwa wanaongezeka kufa kila siku katika vita ya Ukraine ilivyokuwa inaendelea. Lakini kadri zilivyoendelea siku, watu wameendelea kupewa taarifa za watu kuongezeka kufa, hata watu wakaacha kufuatilia, maana vifo na taarifa za vifo, watu wanavyomwaga damu, vimekuwa ni vitu vya kawaida. Tayari watu wamezoea habari za kusikia kwamba watu wamekufa watu milioni 1, watu wamekufa 1,000, watu wameangamizwa jana, watu wameteketezwa na mabomu, watu 2,000 kwa siku moja. Hii imekuwa kitu cha kawaida katika masikio ya watu wa ulimwengu, na hii imechangia watu kuwa na mioyo migumu. Hawaogopi tena maiti, hawaogopi vifo tena, hawaogopi habari ya ajali, hawaogopi habari ya maiti. Zamani jinsi ambavyo ilivyokuwa, hofu ya wanadamu ilikuwa ndani ya mioyo ya watu. Walikuwa wakisikia habari ya mtu amekufa, watu walikuwa wanafunga maduka, hawawezi kuuza kwenye mtaa huo. Lakini leo kwa sababu ya ongezeko ya uharibifu, mioyo ya watu imezoea kabisa, imezoea habari ya mtu kufa ni kitu cha kawaida sana. Unajua ni nini? Ni kwa sababu dunia tayari imeharibika, iko ukingoni. Ndio maana nikasema dunia ni tambara bovu tayari kabisa, kama Biblia inavyosema katika Isaya, dunia ina waya waya kama nini? Kama machela, tena imebeba mzigo wa dhambi, ni mzito, karibu itaanguka. Maana kila kitu kinaashiria uovu unaoendelea katika dunia. Kila mahala unapanda mbele za Bwana, hasira ya Bwana inazidi kujiongeza, kikombe cha Bwana kinazidi kujaa uovu wa wanasiasa ambao wanatumia namna ya siasa zao kuwagandamiza watu ambao watu wa hali ya chini, na hata ambapo wanapokalia vile viti vya utawala wanatumia nafasi zao kuwanyanyasa watu wenye haki, kuwanyanyasa watumishi wa Bwana, kuwanyanyasa watu wa hali ya chini. Haki imetoweka kwa wanasiasa. Watu wanashika vitu, yani viti vya kiurahisi, viti vya ubunge kwa damu. Watu wanamwaga damu ndipo wanakaa kwenye vile viti. Uharibifu, uovu unazidi kutokea. Dunia imeharibika, dunia iko mwisho, inapiga kelele ya kwamba inaenda kudondoka, na itakapodondoka nani wa kuizoa tena? Nani wa kuitengeneza tena? Isipokuwa ndipo mfalme wa falme, yeye ndiye ajaye kuja kufunga historia ya dunia. Kizazi hiki hapatakuwa na kizazi tena, kama Biblia inavyosema ya kwamba hiki ndicho kitakuwa kizazi cha mwisho. Baada tu ya Yesu kuja duniani, atakuja kuangusha dunia, atakuja kuisambaratisha dunia na marais wote na utawala wote. Ndipo ataleta haki kwa watu ambao walioonewa na wanasiasa, kwa watu ambao walionewa na wenye pesa, kwa watu ambao walionewa na watu wenye miliki ya mambo ya kifedha katika dunia hii. Sikia nikwambie, dunia ina waya waya, dunia imechafuka, dunia inaenda kuanguka, dunia inaenda kudondoka muda sio mrefu. Na paza sauti watu walioko Marekani, sikia, ikiwa umeiacha njia ya Bwana, Bwana anapiga sauti yake, anasema tumekaribia nyumbani, turejee kwenye njia yake ya haki, maana mfalme wa falme anakuja na mawingu yake. Biblia inasema
Majira tulionayo, akatoa ishara ya kwamba kutatokea uharibifu katika anga. Ishara zitatokea katika anga, ndege zitaanguka, ajali zitatokea ambazo hatukuziona. Hata Tanzania tumeona vitu vya kutisha katika anga, watu wana hofu hata kupanda ndege, ambapo tena ilikuwa ni usafiri ambao hatujauona unaanguka mara kwa mara, lakini yote yanaonekana machoni petu ya kwamba kutaonekana ishara katika anga. Hata ishara nyingine, Yesu akasema ya kwamba hata mvua zitanyesha, anga litatabiri kuja kwa Yesu. Ninasema na watu wa mataifa, ninasema na watu wa kina mama, hizi ni ishara ambazo zinatuambia tuchangamke, maana mfalme wa falme anakuja na ujira wake, anakuja kulipa watu, anakuja kulipa ujira, anakuja kuwalipa wachungaji, watu waliodharauliwa, watu waliobezwa, watu waliotukanwa. Ni mimi na wewe ambaye tutasimama katika giza hili tulionalo, japokuwa kwamba kusimama kwenye haki katika ulimwengu wa leo, kuisema ile haki, watu wanakataa, watu wanapinga, watu wanakataa, watu wanataka kuwaua wale wanaosimama katika kweli, watu wanawatenga. Lakini nataka nikutie moyo, mfalme wa wafalme atakuja kukufuta machozi, atakuja kukufuta machozi. Saa sio nyingi, parapanda tutaisikia. Mfalme wa wafalme anakuja, maana kila dalili imeonekana. Dunia imechafuka, dunia haifai tena. Marekani inajipanga kumsimamisha mnyama wa Ufunuo 11 mstari wa 13. Maandiko yanasema Ufunuo 13:11 inasema, na yule mnyama atakaposimama atalazimisha kuwe na ibada moja, hakuna kununua usipokuwa na chapa ya mnyama. Na ndivyo harakati za yule mnyama ambaye katika Ufunuo 13 mstari wa 11 inasema ya kwamba Marekani anafanya jitihada kumletea nguvu yule mnyama ambaye ni utawala wa Kirumi, yani popu. Popu maana yake ni nini? Ni mtawala wa kidini, na ndiye mnyama anayezungumzwa katika Ufunuo, ambaye sasa hivi anazidi kuunganisha dini, anaunganisha dini, anaunganisha Wabusa, anaunganisha Waislamu, anaunganisha KKT, ameunganisha TAG, ameunganisha madhehebu yote duniani kwa kauli mbiu ya kwamba analeta amani. Makanisa yote duniani yameungana hapo Abu Dhabi. Ukienda pale Abu Dhabi ndipo kuna makao makuu ya Umoja wa Makanisa Ulimwenguni. Na hii ndio kazi ya ajenda ya mwovu shetani. Na ndiko sasa tayari yeye huyo mnyama anaelekea kusimama, na sheria zake anazoenda kuziweka ni sheria ambazo zinapingana na Mungu. Biblia inasema atakaposimama naye atanena kama joka, lakini wakati anatafuta nguvu yake muda huu atatumia njia ya kuileta amani duniani. Na ndio maana anaenda anasema, akienda kwenye makanisa, viongozi wote wa dini, kwenye madhehebu yote, lugha anayoisemea ni moja ya kwamba jamani, tuungane, tuwe watu wa moja, tuwe na dini moja, tunamwabudu Mungu. Watu wanaomwabudu wanaabudu jua na wenyewe wanaabudu Mungu, wanawaambia hivyo kwa sababu mnamwabudu tu Mungu, njooni tuungane. Wale mafrimasoni katika kikao mwaka 2014 nao walikuwepo ibada ya mafrimasoni, nao wanasema wanamwabudu Mungu, walikuwepo kwenye muunganiko, nao waliweka saini katika umoja wa UN, maana ni umoja wa makanisa duniani, maana ni muunganiko uliofanyika katika baraza pale uliofanyika pale katika Afrika ya Kusini kule, waliweka mwaka 2014 ambapo kikao cha muunganiko wa makanisa duniani kilikaliwa. Na lugha anayotumia huyu mnyama wa Ufunuo 13 mstari wa 11 ni moja. Anasema tuwe na ibada moja, anasema tuwe na Mungu, manake anaunganisha kwamba tuwe na amani. Ili kusudi amani itokee duniani lazima tufanye jukumu la kuungana. Waislamu tuungane, Wakristo tuungane, Wabuza tuungane, na ndio mpango wa kwenda kusimama. Sasa hivi lugha anayoitumia ni ya kimungu kabisa. Lugha anayoitumia kabisa ni kweli, ni ya kimungu kabisa. Popu anatembea kila mahala, Popu anatembea, anadhuru, ameshazuru Tanzania hapa, alikuja hapa akaleta huo mswada, akaleta hiyo mada.
La unidad que Está germinando en nosotros. La unidad que comienza sellada por un solo bautismo, el que todos tenemos. La unidad que vamos buscando juntos en el camino. La unidad espiritual de la oración, los unos por los otros. La unidad del trabajo conjunto en la ayuda de los hermanos, de los que creen en la soberanía de Cristo. Queridos hermanos, la desunión es una herida en el cuerpo de la Iglesia de Cristo. Y nosotros no queremos que esa herida permanezca. La desunión es obra del padre de la mentira, del padre de la discordia, que siempre busca que los hermanos estén divididos. Que pese a las diferencias, somos uno.
Na serikali ya hapa pia ilishawahi kuzungumzia. Nisikilize nikwambie, sio kwamba nchi ya Tanzania hajawahi kuzuru na kuleta huo mpango wa kuunganisha dini moja. Na ndio maana hapa ukiangalia hapa hata Dar es Salaam, ninazungumza na kuzungumza nikwambie kwamba hata hapa Dar es Salaam kuna umoja wa mitume na manabii, nao wametengeneza kikundi kao, lakini ndio mpango ule ule na ajenda za mwovu shetani. Sikiliza, ngoja nimalizie kwamba hata hapa kuna muunganiko wa makanisa yapo, wameweka umoja wa wachungaji, umoja wa makanisa, wameshaungana. Ni mpango wa shetani. Amekwenda Ulaya, amekwenda Iraki, amekwenda kwa Waislamu. Sasa hivi kuna dini moja mpya ambayo tayari amefanikiwa kuiunganisha, inaitwa Christianic. Maanake Waislamu pamoja na Wakristo nao wameshakwisha kuunganishwa. Unajua nini kinachoendelea sasa hivi? Anatumia lugha ya ushawishi, lugha ya mwanakondoo, na ndio maana anasema na yule mnyama ana hekima na ana lugha nzuri, kana kwamba ananena kama mwanakondoo, lakini lugha hiyo ndio anaitumia muda huu. Papa anasema tuwe na amani, tuwe na muunganiko, tuwe na ibada moja, na watu kweli tayari wameshaunganisha. Waislamu wameshakubali kujiunga kwa Wakristo, na ndio maana pale Abu Dhabi tayari kumeshatengenezwa dini moja pale makao makuu ya Abu Dhabi, ambayo ndio mmoja wa makanisa ulimwenguni upo. Sasa sikiliza nikwambie, katika Ufunuo 13 Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, hiki kitabu chenye siri ya ulimwengu mpaka mwisho wa dunia, anasema ya kwamba na ndipo atakapomaliza harakati zake, watu watakapokuwa wanasema ya kwamba tayari tumeungana, makanisa yameungana, dini zimeungana, na ndipo atasimama tena na kuonyesha nia yake ya ndani ambayo alikuwa anaunganisha. Atasema ya kwamba oh, ataanza kuleta ishara ambazo ni za shetani. Biblia inasema naye atanena kama joka. Kunena kama joka ni nini? Kunena kama joka maana yake atanena kama shetani. Kama shetani nini? Ndipo atatoa sheria. Hakuna mtu ambaye atakayesimama kuhubiri kama hili lilivyosimama kusema. Lazima wapite, walipitie, watapitia wahubiri. Hakuna mhubiri ambaye atakayeonyeshwa na atafunuliwa na Roho Mtakatifu tu asimame aanze kuhubiri katika muda huu ya kwamba anaenda kuhubiri. Lazima upitishe, kama vile vile kanisa la Rumi linavyofanya. Leo hii hapo ukisoma Mathayo 14, hata kwenye kanisa ambalo lililoko Iraki litasoma hiyo hiyo Mathayo 14. Maana system itachukuliwa kwamba muongozo, sheria, utaulizwa kwanza wewe, leta hicho unachotaka kwenda kufundisha. Biblia inasema naye atanena kama joka. Katika juzi juzi hapa anazungumza kwamba mashoga, huyu mnyama anazungumza mashoga wana haki zao.
Y ser homosexual no es un delito, es una condición humana. Somos todos hijos de Dios. Y Dios nos quiere como estamos y con la fuerza que luchamos cada uno por nuestra dignidad. El ser homosexual no es un delito. No es un delito.
Kiongozi wa dini Anasema mashoga wana haki zao, wapewe nafasi katika kanisa. Na muda utafika mtu yeyote atakayejitokeza anazungumza habari ya shoga, kukataa ushoga. Na ndio maana hapa Tanzania, angalia hii roho ni kwa sababu gani? Ni mpango wa yule mnyama, Ufunuo 13. Ni Papa ndio anayeongoza huu mpango. Umenielewa? Ndio maana Tanzania hapa kuna power ya ushoga, Uganda power ya ushoga, Malawi power ya ushoga, Marekani power ya ushoga, Uturuki power ya ushoga. Dunia iko kwenye anguko la mwisho, inapaza sauti, inaendelea, inaelekea kuanguka. Yesu anakuja, Yesu anarudi. Sikia, ili nikusomee neno moja nikuache katika neno hili. Maandiko matakatifu anasema, Ufunuo 18 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, kisha nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Malaika huyu alikuwa na nguvu kuu, utukufu wa malaika ukamng'arisha dunia, ukaing'arisha dunia. Mstari wa pili, malaika akapaza sauti kuu akasema, akasemaje? Mji mkuu Babeli. Anasema mji mkuu Babeli umefanyaje? Umeteketezwa, umekuwa nyumba ya mapepo. Mji ule mkuu umekuwa najis, mji uliojaa kila aina ya ndege najis, ni mahali ambapo kila mnyama najis na aliyechukiwa anaishi. Watu wote wa dunia wamekunywa mvinyo wa uzinzi wake, ni ghadhabu ya Mungu. Watawala wa dunia wamezini pamoja naye, na wafanya biashara wa ulimwengu walitajirika kutokana na utajiri wa anasa zake. Sikia, malaika alionekana akatabiri ujumbe huu, alionyesha dunia akipazia sauti. Huyu malaika watatu, walikuwepo malaika watatu, yani huyu ni malaika watatu, akapaza sauti, umeanguka, umeanguka ewe Babeli, umeanguka Babeli, Babeli mji wa machafuko. Anamaanisha ya kwamba hata makanisa duniani yameanguka, hata serikali za dunia zimeanguka, wachungaji nao wameanguka, wamepotoka, wameziacha njia za Bwana, wameacha neno la Bwana, wanafanya ibada za machafuko, wanafanya ibada za shetani. Wengine wako pale Kawe hapa Dar es Salaam, wakina Mwamposa hawataki tena kulitaja jina la Bwana, wanataja mafuta.
Nikawa nampa maji ya kunywa, akawa anapenda sana. Wanamuuliza Mwarabu, mbona umeng'aa?
Wanasema Mwarabu, mbona umeng'aa?
Anawaambia mimi nimeng'aa kupitia mafuta ya upako.
Hallelujah. Aha.
Nimeng'aa kupitia mafuta ya upako. Anawaambia mimi nimeng'aa kupitia mafuta ya upako. Anawaambia mimi nimeng'aa kupitia mafuta ya upako.
Ndipo walitaja jina la Bwana. Ndiyo maana Bwana anapaza sauti hata katika nchi ya Tanzania, anasema Tanzania umeanguka, umeanguka, jitenge watu wake, watu walioko Tanzania, mjitenge na ibada bandia, maana Bwana amesikia mmechangamana katika ibada za machafuko, ibada za rana, ibada za sanamu. Watu hawataki kutegemea jina la Yesu, wanasema jina la Yesu peke yake halijitoshelezi. Maana yake hata hapa Tanzania watu leo wanaenda kukanyaga mafuta kila wiki, wanauziwa mafuta, wanauziwa chumvi, wanauziwa vitambaa vya upako, wanauziwa bigiji za upako, wanauziwa chupi za upako. Hii inatisha, inatisha. Watu wamemwacha Bwana. Hata Tanzania tunaziona ishara zinaashiria kwamba dunia imeanguka, Tanzania imeanguka, pamoja na viongozi wake, pamoja na viongozi wake, pamoja na watawala wake. Sikia, nimezungumza habari ya Jodevi ya kwamba pale Arusha amesimamishwa na shetani ili kuteka ulimwengu, na shetani naye amempa nguvu kama Biblia inavyosema, naye atafanya ishara na maajabu apate kuwadanganya wengi, yamkini hata walio wateule watadanganyika. Sikia, hata Tanzania Maajenti wa shetani wamesimamishwa naye shetani, kwa sababu amepewa miliki za dunia, amewakabidhi mali, amewakabidhi pesa. Pale wapi? Arusha. Niko wazi, nataka kuiponya dunia. Wale wenye sikio watasikia ujumbe huu ambao malaika anapaza sauti. Nimejitoa bomu katika nyakati za mwisho, nasema kila aina ya uchafu unaoendelea unamfika Mungu. Maanake Bwana anapaza sauti, watu wake mjitenge katika ibada hizo. Watu wengi Tanzania wamekokotwa kwa sababu ya ushawishi wa shetani, kwa sababu ya pesa. Watu wanaenda kupiga magoti kwa yule nabii ambaye hayuko katika mfumo wa Biblia. Yeye ni kugawa pesa, lakini chimbuko lake si la kimungu. Na paza sauti, waimbaji wa nyimbo za Injili wamekwenda kumlilia, wanampigia magoti, tena waimbaji wakubwa. Hii inatisha, hii inatisha. Kulikuwa na mwimbaji mmoja niliyekuwa na mheshimu sana, nilikuwa nampenda sana, lakini amestajabisha nguvu ya shetani. Ndipo nimeona ya kwamba kweli ni kubwa, nyakati za mwisho itakokota wengi. Tazama dada yangu Christina Shusho, ninapaza sauti kwako. Bwana alikuamini sana. Napaza sauti Christina Shusho, dada yangu pale ulipo, watu walikutazama, watu walijua wewe ni kiongozi, watu walijua huwezi kuchangamana, watu walijua kwamba huwezi kumsujudia mwanadamu, huwezi kumsujudia mwanadamu hata kama na pesa. Ni kweli ulikuwa unahitaji tamasha lako liweze kuinuliwa, liweze kupata pesa, tamasha lako la uzinduzi wa nyimbo. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa ulikuwa unahitaji mchango, lakini sio kwenda kumsujudia mwanadamu kwa sura ya umbo la kinabii. Umefanya jambo moja chukizo sana,
Nasikia fahari nazungumza maneno haya kwa Baba, na nasikia nina nguvu unapokuwa unasema kwa Baba. Sifanye kitu kingine, kazi ile ile uliotutia moyo kuendelea ndio hiyo tunaofanya. Baba, natamani unipe nguvu. Tarehe 9 mwezi wa 4 nimeandaa tamasha langu la uzinduzi wa albamu yangu mpya baada ya miaka mingi kidogo. Nitafanyia pale Dar es Salaam, ukumbi wa Mlimani City. Baba yangu, ninaomba, nahitaji support. Natamani useme neno.
We?
Nipe macho nione, macho nipe macho nione, sawa sawa.
Ah, hatari. Kwa kipande hicho tu ulichoimba, na hiyo ni tarehe ngapi?
Tarehe 9 mwezi wa 4.
Mwezi wa 4.
Ndio baba.
Kwa kipande hicho tu ulichoniimbia vizuri nitakusupport milioni 10.
kupiga magoti kwa sababu ya pesa kwa GeorDavie na paza na waimbaji katika nchi ya Tanzania.
Nasema ya kwamba Biblia inapaza sauti. Malaika katika Ufunuo 18 anasema, tokeni kwake enyi watu wangu, enyi watu wangu, msichangamane kwenye ibada hizo, msipigie magoti wanadamu, msipigie magoti ibada za sanamu. Leo nimeona, nimesikitika. Dada yangu Christina Shusho, nilikupenda na ninajua nimetumiwa na watu wanalia kwa ajili yako. Maelfu wananitumia Marekani kule, wanalia kwa ajili yako dada yangu Christina Shusho. Jambo ulilolifanya una jukumu nalo, maana walio nyuma yako wameamini ya kwamba yule ni nabii wa Bwana. Sikiliza, ipo nguvu juu ya pesa ambazo ninyi mimi mnazikimbilia kuzipigia magoti, lakini nataka nipaze sauti. Biblia inasema ya kwamba katika nchi ya Tanzania, Tanzania na wewe umeanguka, dunia umeanguka, pamoja na waimbaji na watumishi wake wameanguka katika ibada za mashetani kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya pesa. Utajiri wa duniani utakufaa nini dada yangu? Ewe mwimbaji, itakufaa nini? Apasaye kupigiwa magoti ni Mungu wa mbinguni, apasaye kusujudiwa ni Mungu wa mbinguni.
Sikiliza nikiseme,
Maashirio ya kurudi kwa Yesu yanakuja, yanaendelea. Dunia inaanguka, dunia inawayawaya. Yesu anarudi kwa kasi. Tanzania, Uganda, Kongo, Malawi, Marekani, wapi huko Nigeria, ishara zinaonekana na watu wananichukia. Sijasema hivyo, ila nimelia moyoni nilipoona dada yangu huyu Christina Shusho, na yeye kweli kaenda kusujudu Na yeye kweli, dada yangu na wewe kweli, dada yangu na wewe kweli, kweli, milioni 10 umepiga magoti na ukasema wewe ni mkuu.
Baba, nakushukuru sana. Baba, natamani unipe nguvu.
Wewe ni nabii, wewe ni baba, na wewe kweli, na wewe kweli dada yangu, milioni 10, wakati wewe Mungu amekupa mamlaka hata bila kumwendea mwanadamu. Watu wangapi walikuwa nyuma yako dada yangu? Nasikitika, nasikitika, nasikitika. Wangapi walikuwa nyuma yako? Wangapi walikuwa nyuma yako? Dada yangu Rose Muhando, ninakupenda. Wewe ni kioo cha jamii, usiwaangushe watu. Napaza sauti na waimbaji mlioko pale Nigeria, waimbaji mlioko Tanzania, Bwana anasikitika. Misingi yenu iko wapi? Watu wa EAGT, nimeona watu kanisa moja linaenda pale kupiga magoti nayo kwa nabii mwanadamu. Sizungumzii tu habari ya nabii, kupiga magoti, kulia, kulia kwa mwanadamu. Tumeambiwa tupeleke shida zetu, anasema leteni mizigo yenu, njooni tusemezane, njooni tusemezane, anasema katika Isaya. Wewe unaenda kupiga magoti kwa mwanadamu. Inasikitisha. Kanisa la EAGT, mzee Kulola angelikuwepo, mngelifanya hivyo, mngelifanya hivyo, mngelifanya hivyo.
Upana 66 na upana mita 40. Thamani yake ni shilingi milioni 9. Kwa hiyo sisi kwa uchache tulionao na vipato tulivionavyo, baba, sisi tunaishi kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo kiwango tulichokwamia hapo ikawa ni milioni 4 na laki 5. Kwa hiyo kesi kubwa ya huu uwanja ni milioni 9. Uwanja unahitaji milioni 9. Kanisa tumepambana, tumeishia kwenye milioni 4.
Ni kweli mimi nimejitoa, naomba mnichukie mimi nanawa, sitaogopa mauti, sitaogopa mauti, nimejisacrifice. Ninasema na watu ambao mko nyuma ya watumishi mbalimbali. Hii psychology ya shetani anayoifanya ni kwamba anawatumia wale watu maarufu ili wakaungane pale na social media. Nimekuambia social media tunabadilishwa kwa kutazama na kusikia. Imani huja kwa kusikia na kutazama. Watu wanapotazama kwenye mtambo propaganda wa shetani, Instagram, Facebook, YouTube ni mitambo ya shetani inawavuta watu. Watu wengi wametazama Ulaya, waliokuwa wanawafuata waimbaji hawa wameenda kusujudu pale. Wenye imani changa walio nyuma yao tayari wameamini, maana wamebadilishwa kwa kutazama na kusikia. Mtambo wa shetani. Angalia utitiri wa maelfu walioacha kweli. Jamani, tuponee wapi? Napaza sauti, watu wa ulimwengu, Yesu anarudi, anakuja na ujira. Anasema kila ishara zimeonekana. Dunia imekuwa shamba bovu, dunia imekuwa ni sehemu ya ndege wachafu, ndege najisi kwenye uovu. Wachungaji hawako tayari kupaza sauti, wanataka tu sadaka. Hakuna askofu anayesimama kukemea, kusema jamani, hiki msifanye. Hakuna anayeinuka. Kila mmoja anatamani kujisogeza kwa nabii, kila mtu anatamani kujisogeza kwa nabii. Hata wale watu ambao walikuwa wana sita sita, kadri siku zinavyokwenda, Biblia inasema ni nyakati hizo shetani atatumia nguvu nyingi, atatumia ushawishi mwingi, atamwaga pesa, maana yeye ndiyo mtawala wa dunia hii, atamwaga pesa kwa maajenti wake. Na leo tunaona shetani alivyomwaga pesa, anamwaga mamilioni. Milioni 200 kwake sio kitu cha kawaida. Kukupatia gari wewe sio kitu cha kawaida. Kukupatia milioni 5 sio kitu cha kawaida. Kukupa magari, kukupa hama, kitu cha kawaida. Shetani. Ninakuombea wewe unayenitazama, hata kama nitanyamaza leo, nitalala katika mavumbi. Najua vita yangu inaenda kuibuka baada ya kulimaliza hili somo, kwa sababu nimezungumza habari ya majina ya watu. Najua utanichukia, lakini kama Roho wa Bwana yuko ndani yako, utafanya matengenezo.
Nazungumza nawe kwa uchungu ndani ya moyo sana. Kama Roho wa Bwana yuko ndani yako, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu, mliokwenda kupiga magoti kwa ajili ya pesa, mtafanya matengenezo, hamtanichukia. Sina chuki na nabii mkuu, sina chuki na Mwamposa, sina chuki na nabii yoyote duniani, sina. Nina chuki na shetani aliye ndani, anaongoza ibada za kishetani. Kipimo cha nabii ni Biblia. Nimezungumza hivi, GeorDavie sio nabii wa Bwana. Nazungumza kila siku, ninarudia hivi, nabii hawezi kusema uongo sawa sawa na neno lake, atasema sawa sawa na neno lake. Nabii GeorDavie ni muongo. Alisema hivi, alikutana na Mungu Yesu physically, yani ana kwa ana na Yesu. Yesu ni Mungu, na Mungu anasema mtu yeyote akiniona kwa macho hawezi kuwa salama, atakufa. Lakini GeorDavie anainuka anasema alikutana na Yesu physically, ana kwa ana. Hapo ndipo utagundua huyu sio nabii wa kweli. Anapingana na neno la Mungu linalosema yeyote akionana na mimi anakufa. Musa alitaka kuonana na Mungu, Mungu akamwambia ukionana na mimi utakufa. Nimefundisha hapo. Sina chuki na GeorDavie wala nabii yoyote. Lengo langu ni hili, msimame katika neno. Hata GeorDavie, Bwana bado anakuita. Mtumishi, mzee wangu, baba yangu, najua una makamo, unaweza kunizaa. Mungu anakuita. Fanya tu basi hata kuibadilisha hiyo nafasi ambayo neema ya Mungu imekuja. Uone jinsi Mungu atakavyokufurahia duniani. Rudi kwenye njia tu za haki. Anzia tu hapo. Hebu geuka ghafla tu uone nguvu ya Mungu utakavyoinuka Tanzania. Geuka tu ufanye mageuzi kwa ajili ya Mungu. Nasema na Mwamposa. Geuka tu mara moja. Uache kuambia watu habari ya mafuta, vitambaa, kila siku unakanyigisha mafuta, maji, sijui nini. Geuka tu. Geuka tu useme jina la Yesu linatosha, ni ngao tosha. Yesu anasema ombeni kwa jina langu. Yeyote atakayeomba kwa jina langu, hakusema ombeni kwa vitambaa. Njoo. Mwamposa, Yesu anakuita. Waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, Bwana anawaita. Njoni tutumike. Tusiimbe kwa ajili ya kufurahisha watu. Tusiimbe kwa sababu watu waburudike. Tusiimbe kwa sababu watu wafurahi. Tuonekane tuna utajiri, tuonekane tuna fedha. Lakini hizo fedha, Biblia inasema pesa zitatupa mabarabarani siku ya parapanda, hakuna atakayeziokota. Maana kila mmoja atakuwa anakimbia kukimbia uso wa Bwana. Na muda unakuja, maana majira yameshafika. Hili tukio la ushoga duniani, nimekwambia na kusisitiza, limeshaichanganya dunia, na ndio lililomchukiza Mungu kule katika agano la kule enzi zile za Nuhu. Kulikuwa na ushoga, Sodoma kulikuwa na ushoga. Ndio maana Yesu anasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Maana yake nini? Kuoa, nimezungumza, kuoa sio dhambi. Alikuwa anamaanisha kuoa bila mpangilio wa Mungu, ushoga. Mungu hakuchukia, walikuwa wakioa na kuolewa. Unafikiri kuoa alikuwa anamaanisha kuoa? Alikuwa anasema kuoa kinyume na Mungu ndio dhambi iliyomchukiza Mungu, na ndio tukio ambalo lilimfanya Mungu akakasirika. Na sasa hivi muda sio mrefu, kikombe cha Mungu kinaanza kudondosha matone. Nimezungumza hivi, kile kikombe kitakapoanza kudondosha matone ya ulimwengu, hatoiachilia ile nguvu na hasira yake ile ya hukumu ya mwisho. Ila atakachokifanya, yale matone yake kama ninavyodondosha jasho hivi, zitaanza kudondoka hasira zake tone dogodogo, litaenda kuanza kuadhibu dunia kwa mapigo ya ishara ya kwamba anakuja kuipiga dunia. Mataifa na viongozi waliomwasi Mungu atadondosha tone. Sasa kuna mabalaa yataanza kutokea kila nchi, hata zile ambazo zinasema kwamba zina amani. Na ninazungumza na Tanzania, nimezungumza hapa, nimezungumza na mama yangu Samia, kama unanisikiliza.
Tanzania turejee kwenye misingi ya Mungu. Serikali yangu ya Tanzania, ili tujiponye kwenye haya matone ya Mungu yanayokuja, maonjesho ya hasira ya Mungu yanayokuja kabla ya matone makubwa ya Mungu, hasira kuu ya Mungu haijaja, ili tusianze kudondoshewa matone hata hapa Tanzania. Tujiepushe, tuzuie watu kwanza kujiposti posti uchi. Kama nyinyi mnasema mnashughulikia maadili, nimezungumza kwenye somo langu lililopita. Serikali mnasema kwamba tunalinda tamaduni, Baraza la Sanaa na Utamaduni, nimezungumza kwenye somo langu juzi hapo kwamba kama kweli mnalinda utamaduni, utamaduni wa Tanzania upi? Mbona wakina Gigy Money, wakina nani, wakina Diamond, wakina Harmonize, wakina nani wanachukua picha wanajiposti, wako makalio wazi, kifua wazi? Ndio utamaduni wa Tanzania? Ndio mnasimamia hicho chombo? Kwa nini mnafungia tu TV na video? Kwa nini mnaacha watu? Si ndio mmomonyoko wa utamaduni umeshaondoka? Kwa nini msizuie hata Watanzania, msanii yoyote wa Tanzania asije kujiposti uchi? Mnafungia tu neno nyegezi, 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 lakini mnaacha watu wanajiacha uchi, wanaonyesha makalio. Maana yake ni nini? Hata hii taifa la Tanzania, kama serikali yangu hamtawajibika kurejesha asili yenu ya Tanzania na utamaduni wenu, kama kweli mnasimamia utamaduni, matone ya Mungu yatalipata taifa la Tanzania. Mambo yale yanayotokea kwenye mataifa mengine yatasikika hapa, na damu zitamwagika hapa, na wengi watakufa watoto wenu, na hakuna mtu wa kumzika mwenzake. Nikutakie tu neema. Yesu anakuja. Nikutakie neema. Changia huduma yangu, namba zinapita hapa. Tunahitaji kwenda kujenga madhabahu. Kumbuka tuko kwenye changizo, usiache kutumika pamoja nami. Mwenyezi Mungu akubariki. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.